Kwa majina naitwa Bashiri Abdalla Selemani AK Sauti, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Tarime mjini. Kwenye mji wetu wa Tarime kumetokea na mambo mbalimbali ambayo si ya kiungwana na si mazuri kwa serikali ya CCM na CCM yenyewe wamekuwa na tabu sana. Jambo la kwanza, wamekuwa na uuzaji wa viwanja kiholela. Wametuuzia maeneo mbalimbali katika mji wetu na maeneo ambayo yalikuwa hayaruhusiwi hata kuuzwa. Lakini kibaya zaidi, siku za hivi karibuni, kama si mwezi wa tatu mwaka huu, kuna jambo zito limetokea. Wananchi wa Tarime mnafahamu, tulikuwa na uwanja na eneo linaitwa Hazina, lilikuwa linatunzwa ng'ombe pale, liko karibu na CMG. Eneo hili lina viwanja viwili. Eneo hili limeuzwa na limeuzwa kwa bei fororo. Lakini kibaya zaidi, kiwanja namba 298 bloku W na kiwanja namba 299 bloku W, viwanja hivi vimeenda kiholela. Tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023 maandalizi yalifanyika na kamishna wa ardhi akapokea maombi ya hati kuhakikisha anaandaa hati ya viwanja hivyo viwili. Tarehe 3 mwezi wa 3 2023 huyo mmiliki akapewa hati zake zote mbili. Angalia wana CCM na serikali yao walivyowadhalimu. Ni masaa machache baada ya maombi yale kufika, tayari hati zikatolewa na mwenye hati akaitwa katika viwanja hivyo viwili akapewa. Tunawataka madiwani waliopatikana 2020 kwa staili hiyo watueleze kwa nini wanagawanyika kwenye hili jambo. Na niwashukuru madiwani hao kwa kutuletea taarifa. Makonda alisema sisi ndio watoa taarifa, lakini CCM sasa ndio wamebadilika kuwa watoa taarifa. Wametuletea taarifa sisi watekelezaji wa haya mambo kuwa CCM na serikali yake wameuza uwanja huo kiholela na wamempa mtu mkubwa ambaye hawezi kuguswa. Tunawataka madiwani hawa pamoja na kugawanyika kwao watuambie kwa nini wameruhusu jambo hili. Jambo la pili, tunamtaka mkurugenzi wa halmashauri ya mji ajitokeze atuambie kwa nini anagawa mali za umma ambazo leo viwanja hivyo viwili vingeweza kujenga zahanati kwenye eneo hilo, lakini eneo hilo limepokwa na amepewa mtu mmoja kwa sababu ya fedha. Lakini vile vile tunawataka CCM wilaya wajitokeze, kwa nini wanaendeleza ufisadi huu kwa wananchi wetu? Kwa nini wanaendeleza mambo haya mabaya? Na kwa nini wasiondolewe kwenye madaraka walionayo? CCM wajitokeze na waweke bayana kwa nini wanaendelea kulea hujuma hizi. Lakini mkuu wa wilaya atueleze kwa nini hasimamii wilaya yake vizuri mpaka maeneo yanauzwa kiholela na yeye bado yuko kwenye ofisi ya umma. Atueleze, na kama atashindwa kutueleza ajiuzuru, aondoke kwenye nafasi hiyo. Lakini jambo la tatu, CCM mkoa walikuwepo hapa hivi majuzi, watuambie kwa nini hawakuona ubadhirifu huo, kwa nini hawakuona maovu hayo mpaka leo yanatokea, watu wanayafahamu.
Na uwanja huo mpaka saizi wanaendelea kujenga fence, lakini hao hao halmashauri wamewasimamisha kujenga fence hiyo. Kuna vibanda vimejengwa pale. Waandishi wa habari mkitoka hapa nendeni mlione, liko karibu na CMG. Lakini serikali na yenyewe jitokeze ituambie kwa nini maovu haya yanaendelea na serikali ipo, maeneo yake yanachukuliwa. Serikali ituambie kwa nini uhakiki wa mali za serikali eneo hilo wakati wa Magufuli liliwekwa kwenye vitabu na leo wanaliuza kiholela. Serikali tuambie, je, tayari wameshafuta kwenye kile kitabu cha mali za serikali ama wameliuza kwa namna ipi? Lakini Makonda atuambie kwenye ziara yake, wakati alikuja hapa Tarime, maovu yote anayesema aliyaona ya pikipiki, akasema watu warudishiwe pikipiki, na mpaka sasa hakuna aliyerudishiwa pikipiki. Atuambie haya maovu aliyoyaona, kwa nini hajamwambia rais? Ama yeye ni mmoja wa haya maovu? Atuambie yeye na CCM yake, atueleze bayana kama yeye alikuja hapa kwenye ziara, alikuja kufanya kazi gani, na kazi iliyo huko halmashauri kuu juzi wamemaliza kikao kama sio jana. Kwa nini haya maovu hakuyasema? Kwa nini anaogopa kusema? Makonda naye ajitafakari kwenye hili, na yeye sasa ndio mtoa taarifa, sio sisi wapinzani wala wanachadema. Waziri Mchengerwa atuambie haya hajayasikia ama ameyasikia anayafumbia macho. Watueleze hao wote wajitokeze, kwa nini tunaendelea kuuziwa mali za serikali na wao wapo. Mwisho, kamishina aliyepokea maombi haya atuambie nini kilimshinikiza siku moja baada ya kupokea hayo maombi hati zote mbili zikatoka, kiwanja namba 298 block W na kiwanja namba 299 block W. Nini kilimshinikiza? Wananchi wanaomba hati, wanakaa miezi, miaka. Huyu ni masaa tu akapewa hizo hati. Atuambie kamishna, kwa nini anaendelea kukaa kwenye ofisi ya serikali kufanya kazi kwa upendeleo?
Yale maeneo ambayo yalikuwa yametengwa kwa matumizi ya umma yamegeuzwa, watu wamegawana viwanja, watu wamegawana, yamekuwa ni matumizi ya masilahi yao. Viwanja vilikuwa huko kwa ajili ya watu wapumzike, kwa ajili ya shule, kwa ajili ya nini, watu wamevigeuza tu, wameenda wamegeuza. Nani anaweza kuwasemea wananchi hao? Wote ni ndio mzee. Ukiona halmashauri leo, ukienda wilaya Tarime, ilikuwa naambiwa watu leo wameanza kupigwa mipini na polisi. Naomba nitumie fursa hii kumwambia RPC wa kanda maalum kuangalia namna ambavyo vijana wake wanafanya kazi, hasa maeneo ya Sirari na vijijini huko. Wananchi wanalia, wanapigwa mipini, vijana wanaumia kwa sababu wanapigwa mipini na polisi. Washughulikie jambo hili. Leo watu wanaozunguka mbuga hakuna mtu anaweza kuwasemea. Leo watu wa mgodini hakuna mtu anaweza kuwasemea. Bado tumerudi kuitwa Watanzania, tumerudi kuitwa tegesha. Hii ni kwa sababu kuna watu walichukuliwa wakasema nendeni bungeni. Majimbo yetu katika mkoa wetu wa Mara hayana wawakilishi, na ndio maana wananchi wanapata mateso makubwa. Sisi kama Chadema tunahitaji kuwasaidia Watanzania wenzetu.
Niwaombe Watanzania wenzetu na wanachadema wote, tunapoenda kufanya maamuzi ya kuwapata viongozi, tuwapate viongozi ambao wanaweza kukisaidia chama chetu. Uchaguzi una mambo mengi. Uchaguzi una mambo mengi. Kama kuna nafasi moja inagombaniwa na watu zaidi ya mmoja, lazima neno yawepo. Lakini waase tu kwamba baada ya uchaguzi haya maneno tunaweza kuyaacha humu ndani. Kiongozi atakayepatikana afanye kazi ile ambayo ameiomba kuitumikia. Najua kuna changamoto nyingi zinajitokeza, lakini naamini viongozi tunapoenda kuchaguliwa na viongozi wa jimbo tutaendelea kuzipunguza na kuzimaliza. Mimi nakaa mjini hapa. Kwa niliwaambia siku ile kwamba kata za Sabasaba nazifahamu. Naomba niwaambie kata ya Nyamisangura, kata ya Sabasaba na kata ya Turwa ni moja ya ngome ya Chadema katika halmashauri ya mji huu. Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao watasimamia kata hizi kuhakikisha CCM inaendelea kulia kama inavyolia, sio leo, sio jana, iendelee kulia na kesho kutwa hivyo hivyo. Hatuhitaji viongozi ambao kesho tutasikia amefika bei. Na nataka niwaambie wapiga kura, mlanguzi na mnunuzi wa viongozi na wanachama wa Chadema hajafa na hakuwa Magufuli, ilikuwa ni CCM. CCM bado ipo.